Hapa kufanya kazi kwa 222 Brigade. Hii mlima mnaona mbele yenu, mnajua tunaenda kuwaweka huko watatu watatu, wawili wawili, mwende mjae huko yote. Kama tukuweka kwa line, naweza nikaweka kwa line hivi ile ADF isifanye nini? Isikuje. Never ever try to escape. Mubaki hapa mfanye kazi na roho moja. Kitu ya kwanza ni nini? Nidhamu. Kitu ya pili, mchunge maisha yenu against HIV. Wasichana, chunga mimba. Nani ananijua? Who knows me? Yes, sir.
Saagala kweresa nkugamba nti kitegeeza sasa bw'obeera okuddamu
But the other one was
No, I need to ask if they were 600 here.
624. But they've been having 16 to 30. And that is
1, 2, 3, mwaga. Kazi mingi tuliyofanya na wananchi wenyewe, tulimupiga adui tukamuondoa Uganda. Kazi ngumu tuliyofanya na wananchi wenyewe, tulimupiga adui tukamuondoa Uganda.
Kazi tutuma mzee tutamaliza.
Mulalo, mulalo, kidogo.
Kazi tutamaliza. Nani nafikiri mimi hapa najua kuimba? Hata kama mimi naenda kwa ndugu nafanya nini?
No. Anaona eneo. Ndio bridge ambayo tumevuka. Inashuka, piga kona hapa, alafu inarudi Kati huko Kamango. Alafu hiyo maji ya Serube Rusurubi inatokea
To thank you, especially the French team. If you got more opportunity, still come back and enhance. You guys are a superior military. You are very, very modern. You are more experienced. These are young soldiers. These are young soldiers who do not have that expertise to be smart in everything. But when they listen from you, when they hear what you are saying, when they see what you are showing them, it sticks into their mind. Every day of your life is a day of learning. When you get experienced militaries like them, you only don't learn from what they teach you. You also learn from the way they behave. So for us, we believe that you as young soldiers, you should endeavor to grasp whether it is on medical first aid issue, whether it is on counter IEDs, all that is what you are going to get in the field. Lakini kazi yetu kama Mountain Division ni kazi ya kupigana, na tunapigana sio Kongo peke yake, hata Uganda tunapigana. Sehemu yoyote rais, president anasema twende tupigane, tunafanya nini? Ndio maana unatuita the Mountain Division.
They were 600 here.
624. 624. But they've been having 16 to 30. And that is
Pita hapa barabara mafazi iko wapi?
But the other one was
Siasa nzuri. E muzei. E muzei we. E muzei sawa. Imara napenda jeshi. Kama wewe unafikiri umeingia jeshi na mipango ya au na idea fulani ambao unafikiria inampa wewe mtu mmoja manufaa au faida, afadhali unaisahau. Jeshi iko kitu ya ajabu sana. Leo iko hapa, kesho iko sehemu nyingine. Sasa nyinyi askari mnatakiwa mjue kwamba maisha yenye ya jeshi iko na history. Time will come when we shall say Makindye Battalion go to Somalia as part of a battle group. Lakini hakuna kitu kinanifurahisha kama naona Muganda, kama naona Munyankole, kama naona hata Mteso iko kwa hii battalion. Makindye Battalion inaenda inapiga, inatoa silaha moja, silaha mbili, inaua watatu, inaokoa watoto wa bibi. Tunawaona, brigade commander anaona. Mnaenda kufanya kazi huko mumalize. So Makindye Battalion, when I say you are the finest, I know what I mean. Mimi nawaomba mujue maisha yenyu, kila mtu achunge maisha yako, baki mzima. Tunaelewana? Yes sir. Tunaenda kwenda sector 4. So kama Mungu amesema hutakufa, uona tena unakimbilia nini kufa? Tutakaa hapa, tutapigana Kongo, muda yake karibu, tukitoke Kongo, kila kitu nimepata. Mafuta, gari mpya, socks inaenda kuja kwa ujumla. Sufuria niko na kama milioni 1 hivi. Who brought this flag? Mimi kwa nimesema usiweke right. Wakanipiga wakina Jeno Mkasa nao hizo engineer. Wakasema huyu andika analeta mambo ya kitoto.
Afadhali tukue tunatembea nako.
Toa magazini yako. Utaenda watakupatia moja ndani huko. Wako wangapi? Yeah.
Idadi hawa iko mingi, unajua hata wenye wako na tano, ndevu tano.
Hesabu wale watu wangapi hapa?
Angalia hii.
For a long time, the ADF had taken this area as a playground for them. The general areas from Eringeti to Ndalia to Mambelenga to Otomaber to Ndimo, Ndimo to Ido, Ido to Manzobe, Manzobe up to Kamanda. That has been a playground for the ADF because they had a lot of food. Thank God now the joint forces have come around. It's time for us to open up Sector 4. A lot of suffering to people who have been deserting all their homes. No good roads. You have to work on the roads. You have to bring machinery. Wanafikiri wameingia jeshi na mipango ya au na idea fulani ambao unafikiria inampa wewe mtu mmoja manufaa au faida, afadhali unaisahau. Jeshi iko kitu ya ajabu sana. Leo iko hapa, kesho iko sehemu nyingine. Sasa nyinyi askari mnatakiwa mjue kwamba maisha yenye ya jeshi iko na history. Time will come when we shall say Makindye Battalion go to Somalia as part of a battle group. Lakini hakuna kitu kinanifurahisha kama naona Muganda, kama naona Mnyankole, kama naona hata Mteso iko kwa hii battalion. Makindye Battalion inaenda inapiga, inatoa silaha moja, silaha mbili, inaua watatu, inaokoa watoto wa bibi. Tunawaona, brigade commander anaona, mnaenda kufanya kazi huko mumalize. So Makindye Battalion, when I say you are the finest, I know what I mean. Mimi nawaomba mujue maisha yenyu. By chasing these thugs and killing them, we rescue a lot of kids. Just 2 days ago, we rescued a girl, a 14-year-old girl from Busia, who had spent 2 years in the jungles with the ADF, married off to somebody. We rescue a lot of those abductees. We rescue a lot of those young women and men who are taken against their will to go and serve or execute the interests of the ADF. Commanders, especially the big names of Baluku, Kasibante, Luminsa, all those areas, the Amigos, the Buakasi. Those are the extremist leaders who have caused all this mayhem. The all internally displaced camps in Boga, in Chabi, in Kainama have all been evacuated. These people have gone back home. Those are the achievements that we lay to bear. Today, you guys, the journalists, the media team, have seen the few people who have started coming back to their homes from here up to Mambelenga. You can see how the population is coming back after seeing that we are on. The joint force of the UPDF and the Congolese military, FARDC, have done a lot in terms of decimating and reducing the numbers of the ADF and reducing their will to fight and their power to fight, because the ADF is not as lethal as it used to be. And this is a very thick ground without communication networks, without infrastructure roads, without essentials of services, in areas where the ADF have caused a lot of mayhem, where there are no schools, where there are no, any non-governmental organizations would come to aid people. This is just a green ground. So this time we have come with road equipments. We try to patch up spoil. All we are doing as the UPDF team, jointly with the FARDC. Then we shall come back now to redo these roads better by sort of regrading them and make them look better than what we are doing today, because today we are only patching up the spoiled areas. Of course, once the road is also so difficult to reach to where our soldiers are, we end up using